Sura, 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 do this, this you did not do, eh? Sitaki kuniambia hiki hujafanya, hiki hujafanya. Sasa ungenipa muda nifanye kazi, ningefanya.
Hebu cheki huyo kinyani kinavoruka. Chezea fulusi wewe. Hello guys, welcome back to my channel. Karibuni sana katika channel yangu. Thank you so much, asanteni sana kwa support zenu, na kama wewe ni mgeni basi karibu na tafadhali bonyeza neno subscribe, ni bure. Haya ndugu zanguni, hasa wale kina Shagala, naombeni chukueni hii, itawasaidieni sana sana. Ukikataa kutoka nje na madamu wako uwe na sababu za msingi. Ni muhimu sana ndugu zangu, unajua kazi ni kuipenda. Sasa kama umekataa kutoka, halafu sasa madamu akaenda nje akarudi akakuta nyumba kama ilivyo siku zote ilivyozoeleka, haipendezi ndugu zanguni. Hebu jitahidi. Haya, kwa mfano hapa tunapopikia jikoni, chini ya jiko, pembezoni, kwenye ukuta huwa kunakuwa na mafuta sana. Sasa ukiacha kwa muda mrefu jamani, siku madamu aje kukwambia hebu fanya hapa, unajua haipendezi mtu akwambie fanya hivi na we ni mtu mzima. Kingine kinashagala vyumba vyenu, eh? Kuna watu jamani, vyumba vyao vyooni hakufai. Mtu mpaka madamu anaenda pale anamwambia fanya hivi, fanya hivi. Na wajua wengine matakataka chini ya vitanda, chooni minywele imejaa, aibu. Kama siku za kawaida huwezi kufanya usafi, basi jitahidi hizi siku za weekend mwambie madamu, a nina kazi ya kufanya. Haya, na mimi siku hii mimi nilimgomea sikutoka nje.
Madamu wangu alikuwa anatoka nje, akaniambia hepi tunatoka wote? Nikamwambia mimi sitoki, niachie mtoto wa mwisho, nyie nendeni, mimi sitoki. Hakuna kitu sikipendi kama kutoka nje, hasa hizi weekends sikipendi. Kitu ambacho madamu hawakijui ni kwamba siku za kazi mtu unakuwa busy, kuna sehemu zingine huwezi kufanya usafi. Kwa hiyo basi ukikataa kwenda nje, shagala mwenzangu, tafuta sehemu za kufanya usafi. Kama hizo feni za jikoni zinakuwa na mafuta na vumbi, lazima utumie muda kuzisafisha. Siku za kawaida haiziwezekani. Au unakuta mtu amerundika nguo wiki nzima, Au alikuwa anazifanya zingine zimebaki, mtu unamwambia aende nje, hizi kazi zingine nani atafanya? My madam told me that I should go out with her. I said no, I will not go. Instead, leave this last boy, the last kid, you go. So I can take care of the kid than going outside. I hate going outside. I rather remain and do work like this. You know guys, in weekdays, it's hard to do all of the work. So in weekends, it's better if she's going out and you don't go out with her, find something to do, like cleaning in the kitchen. These fans, sometimes they have oil with the dust, so it takes time to clean, and you cannot clean it in weekdays because it's always busy. Also, things that madams, they don't understand. It's like sometimes we have maybe clothes we have been ironing, cleaning, I mean, we have been washing and ironing. Maybe you did not finish in the weekdays. So it's better if she's going out, you have to finish what you have left in the weekdays. That's what I think. But some of madams will never understand this. And this is how Shagala hates going outside, including me. Because I don't want sura, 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 do this, this you did not do, eh? Sitaki kuniambia hiki hujafanya, hiki hujafanya. Sasa ungenipa muda nifanye kazi, ningefanya. Eh? Hapa naongea vimeshaumana kwa sababu hapo shingo inaniuma huko juu. Imeisha hiyo.